Half a billion Kenyan shillings. Half a billion Kenyan shillings to charter the Prince of Africa, the king, the Earl, the Earl, wanasemaga the Earl of Africa.
The king.
Half a billion dollars wakati nasema dollars, yani mpaka nataka kuexaggerate shillings, yeah?
Shillings. Yes,
But bado is a half a billion. Hizo ni 500 million.
400 million actually.
Half a billion si 400, ni 500.
That is $5 million.
Oh, in dollars, yeah?
Yeah.
Okay, now.
About $4.5 million.
Okay, now this is Siasa za Jaba pale YouTube. Please subscribe, comment and share. Sawa, eh? I'm sorry kwa wale wenye ambao wamenipigia simu. Just one day, na ni siku moja imepita tangu nifanye. Anyway, my name is Zulfa and you?
I'm Zeus.
Okay, and this is Zeus. Sawa. Tumekuja mpaka nimetoka mahali nilikuwa. Nafika napata you people half a billion. Wakati people Kenyan common taxpayers wenye wanacharter for these things wanatembea mguu.
They're paying for it.
Yeah, we are paying for it, us.
Apparently is 3.2 million Kenya shillings per hour.
Na iliget London. But that is so much opulence.
Yeah.
Wale hiyo ni opulence. Wale acha niwaambieni kitu. Nakumbuka wakati wa Ichung'wah last year. I was speaking to someone ambaye alikuwa amempeaga hiyo jet, alikuwa ameenda nayo huko. Sawa? Akasema ya kwamba it is paid per hour.
Hata sahi. Those are the claims.
Per hour.
Yeah.
Wakati the Kenyan person, the taxpayer.
Basically, yeke hivi, tuko at the verge of protesting because of the lack of oil, the lack of fuel, yet unachukua a very expensive jet which burns fuel, and that is it is a whole dilemma.
Expensive jets. Jet mafuta.
It is fuel.
Opulence. Yani huyu mtu ajali.
Nilisikia Gachagua yesterday in the news akisema iko na spa, sawa?
Iko na?
Iko na spa, iko na sauna. Yeah, it has a bed, a fully functional bed. Yeah, it's a Boeing 737.
Lakini hebu nikuulize on a serious note.
Whereas we have the presidential plane at our beacon.
Angeenda tu na kawaida kutuonesha hata anajali.
Yeah.
Kutuonesha he cares. But he doesn't care. They don't care. Ile ngoma ya Michael Jackson. They don't really care about us. Ndio hii opulence, so much opulence. This is where Marie Antoinette alisemaga wakati watu wana uko nje in France miaka iliyopita. Marie Antoinette alisemaga let them eat cake wakati people were dying outside sababu ya njaa.
Yeah.
Ndio hii let them eat cake.
Nimekuelewa.
Umeelewa?
The cake dilemma, England. Yeah, actually, yeah.
No, not England, in France, Europe.
Oh, that was France.
France, alikuwa ni wa France. Yeah, Marie Antoinette.
Okay. Yeah.
Watu wamekufa.
Haja address the nation.
Wameuliwa. Haja address the nation.
Yeah.
Anaenda kusema affordable housing. Niliuliza tena, what affordable housing? Can you afford life right now? Nyanya, twende vitu kidogo kidogo.
If you can't eat, okay, the three situations of a human being, it's food. Yeah, the basic needs actually, primary needs, food, shelter, and clothing.
Basic needs. Primary. Atu afford.
Yeah, because for one, people need to go to work to afford these things.
Now you cannot even go to work.
Yeah,
Watu wana foot.
so basically, kitu kama nyanya ishapanda bei, si ndio? Watu affordable housing
No, the point nataka kusema ni hii. Kama kuna like half a billion imetumika kufanya hivyo, which means there is money.
7 days only.
Tunatoa tax, there is money.
Hiyo pesa iko, the money is there.
Najua, ngoja nikwambie kitu. Sawa? I said this and I'm going to say it again. We need total kutoa kila mtu. Hata watchman atolewe, anaambiwa eka funguo hapo. Revolution. Nilisema tena mambo ya Traore. France they did it. They did it in miaka iliyopita. Sijui ni revolution imefanyika. Na revolution ni kutoa kila mtu. Hakuna eti kutoa eti mmoja unabakisha mwingine. Huo mwingine pia atabaki hapo nini?
No. No. You take all of them and you hold them accountable for this shit.
All of them toa.
Sawa? Unawachukua wote, si sawa? Unauliza, where's our money?
Because I don't see
Traore did that. I remember 2023 was when Traore did it. Kana miaka 2, miaka 2, miaka 3, almost 3 years now.
Almost, actually.
3, si ndio? 2026, 2023. Nakumbuka alisemaga aliwatoaga wote. Hakuna mtu alibaki.
And now it is one of the fastest It is one of the fastest growing economies, right?
See, we can do it.
Because walitoa France.
Lakini this person doesn't care.
No, it doesn't. Akona his own interests. That's it.
Ama he knows he's not coming back, so he's like, na mimi nitatumia kutumia, na mimi nitafanya kufanya.
Basically ukifuata the behavioral pattern yake inaonyesha na sifichi anymore.
By the unajua hiyo ndo siasa. Jaba kwenye hii siasa iko wapi? Jaba ni ile tunasema yenyewe if kuna hiyo pesa hiyo ya kuchukua ndege mtu achate a whole nini from London aende huko azunguke 7 days, there is money we are paying tax. Tunajua tunatosha ushuru kwa kila kitu.
Can I ask you something?
Ask me.
Hata nikuulize, if tuko na shida ya mafuta, si ndio? Yet one person can spend half a billion shillings in one week. If those resources were taken, sawa?
Zipo.
Ziko. So if those resources were taken, sawa, wakuja stabilize the fuel issue in Kenya, hatungekuwa tuna protest because it's a lot of money. Inge balance in one week kusaidia kila mtu. Hatunge lack anything.
Resources zafanya kutumika na watu fulani, a certain number of people ndo wanatumia hizi number, ndo wanatumia hizi resources zetu, a certain so and so's.
The who is who. Sawa?
But I hope we never forget, sababu anatoka, niko kadi inaendelea anatoka ni one term, one term.
The best thing is The best thing.
One term, one term. By the way, madam wa two term alidedi.
Yeah.
You don't do that shit, by the way.
No.
You don't do that. That is like taking, unakujaje kutuonesha
What are you happy about?
We, ni nini kwenu iko fiti? Ni nini kwenu iko fiti? I'm sorry to the family because death is death is loss. But like that, mimi naona kuja mtu kuja kusema mbele ya watu two term.
It's a loss. Condolences pia.
Wakati watoto nilisema hivi, mtu by the way, when you kill me right now, you don't kill me.
You're killing a generation.
You're killing, imagine ndo hivi nilikuwa mimi niko na mamangu, niko na babangu, niko na sistangu watatu, niko na brother zangu watatu, sawa? Niko na rafiki zangu, niko na maybe boyfriend yangu, maybe nipo na mtoto. Unaona? Sawa?
So you're killing.
You've killed all those people. So acha kusema ati ni watu wanne watano wameuliwa.
No.
No, watu 30 wamekufa, watu 50 wamekufa. We are counting mpaka na family.
Basically, you're killing a mother, you're killing a sister, you're killing a friend, a lover,
You're killing a friend. You're killing a lover. Mahali alikuwa anafanya kazi umemada, kitu alikuwa anafanya haifanyiki.
colleagues. Basically, it is a loss to all of us because the butterfly effect, the domino effect actually, inaonyesha si the family only wataumia.
You're killing everybody.
You get it?
Now this is my neighbor. We are friends kabisa. Sawa. Nafika hivi anafanya kuniambia, let me tell you, sababu mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu leo. Akaniambia, "Did you see the news?" I'm like, "Yeah, nilifuatilia." Akole, "Ah ah, let me show you something." Niko like, "Zeus, do you want to join me in a live? Not see live hii, to record episodes za pale." Ako like, "I wanted to let us talk about it."
Yeah, I want to.
Sababu yeye bibi yake wajakuwa kazi.
Yeah. And you know that inatoka town. But it is not easy. The only thing is actually kudos to everyone mwenye ameona hii regime haifai, haiendi.
Bado nasikia story ya mafuta. Niliona Eric Omondi akisema kwamba story ya mafuta ni distraction.
Oh, actually
They want to start taxing us through M-Pesa. They want to tax, yani anataka achukue mpaka pale.
there's that also where they're just creating a distraction for us.
And they did this bado finance bill. Tusome finance bill. I'm going to go through it. Sawa, naona pale time inaisha. I'm going to thank you, Zeus, for coming. Sawa, my name is Zulfa. Hii ni Siasa za Jaba. I'm going to go through the finance bill. Alafu I will be back to update you, to tell you. Let me tell you, nilikuwa nimetoka kwenye hiyo mambo ya siasa, lakini mmeniambia, "Ah, Zulfa, go." Hata chukuanga tu 8 minutes.
No, basically iko hivi, kuna wale wana represent on the streets, kuna wenye wako kwa mtandao. Whatever you can do, whatever you can do with your capacity, you do it, because we need to amass na tukue fiti juu no one is coming to rescue us.
Tuna demonstrate kila mahali. Do it. Yeah.
Yeah, no one is coming to rescue us.
Okay. So bye bye. See you.